We mtoto hapo unafanya nini?
Mama, hili limeangukaje?
Wakati mimi nimekaa hapo ukumbini, nimesikia kitu ti nje. Nikaamua kuja kutoka nije niangalie kuna nini. Cha ajabu nilichokuja kukikuta, yule mtoto ambao umemkaribisha wewe ndio kadondosha.
Mama, yule mtoto hawezi kuliangusha ili dude mama. Ili dude ni zito. Mama, hata mimi na wewe hatuwezi kuliangusha ili dude. Mbona unapenda kumsingizia mtoto wa watu mama?
Tatizo Amina ni mbishi. Mtoto nimemkuta pale kakaa na ndio aliyodondosha. Utakuja upokee majini humu ndani, na kila siku huwa nakwambia, lakini unielewi na hutakaa unielewe.
Sasa umesema yuko pale, yuko wapi? Mbona pale mimi simuoni mtu pale? Yuko wapi?
Nikuulize wewe uliokaribisha karibisha yako majini yako huku ndani.
Amina, Amina.
We mtoto, umejua jina langu? Alafu wewe si ndo tulionana asubuhi?
Ndiyo mimi, sio mtu mwingine.
Alafu kinachonishangaza katika huu mtaa mimi ni mgeni na hamna mtu yote anayejua jina langu. Iweje wewe ulijua jina langu?
Mimi nakujua toka zamani.
Toka zamani? Wewe zamani ulikuwepo?
Tarehe 22 mwezi wa 12 2012 ulifanya nini?
Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012. Kuhusu nini? Mbona unaongea vitu sikuelewi?
Hiyo nenda kalifikirie. Na uwezo ukajua mimi namaanisha nini.
Tarehe 12 mwaka 2012 mwezi wa 12. Mbona simuelewi?
Wito wa sauti yangu duniani hausikiki, hivyo kimvuli changu kimekataa.
Ulitakiwa ukubali matakwa ili utimize lengo lililokuleta.
Sikukubali kifo juu yake, maana mimi sikuja kuua, bali nilikuja kuokoa.
Kwenye kutafuta uhuru lazima watu wafe ili kupata amani.
Kabla ya uhuru kuzimu kupatikana, lazima kuna mambo inabidi tuyafanye, hasa kwenye maamuzi magumu ambayo yalikuwa hayatakiwi. Mimi na wewe tunatakiwa kupata satai.
Haukutakiwa kutaja satai.
Ona sasa umefungua milango yote ya kuzimu.
Kwetu sisi hatuzuiliwi kufanya chochote kile, kwamba hiki ndio, hiki sio. Kwa nini simtaja Satai?
Ndiyo funguo ya kuzimu, na hilo jina ndiye linafungua kuzimu.
Ndio maana nilikuambia uweze kunipa nguvu na mamlaka hapa duniani ili niweze kuziondoa zile nafsi nne kabla haijaanza kuleta matatizo. Tutakuwa tumefunga kuta zote za kuzimu. Kubaki kwa zile nafsi nne pale, tayari matatizo yatazidi kila siku.
Nipe kiapo chako kabla ya kuta nne hazijaanza kazi yake. Nipe kiapo chako.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwepo hapa hapa mama.
Unajua uongo ni nini wewe?
Mimi najua uongo ni dhambi.
Wewe ndio umeangusha lile tanki.
Hapana mama, sio mimi. Ningekuwa na uwezo singedondosha mama.
Wewe sema ukweli. Lile tanki na chuma lake wewe ndio umeangusha.
Hapana mama, sio mimi. Sijui nani alodondosha.
Kama uwezo wa kudondosha wewe hauna, nani umemwona akiliangusha lile tenki?
Sijamwona mtu yoyote na mimi sitaki kuongea uongo.
Sasa naona kichwa changu kitapasuka.
Chaka, hebu acha masiara mwanangu. Mimi nimefika hapa mzee, hapa sikuoni mwanangu. Mimi hapa naona sioni chochote peupe. Sioni chochote mzee wangu, uko wapi?
Hebu sikia mwanangu, sikiliza nikwambie. Sikiliza, tulia, tulia wenge mwanangu. Ndio maana nimekupigia simu nikwambia mjengo wa maajabu mshikaji wangu. Yaani nimejichonga kishenzi mwanangu kuzama kwenye huu mjengo. Yaani najiona kabisa ni mwanamke ambaye natafuta bwana humu. Yaani nimekuwa mamuni wangu. Sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza. Sasa hebu geuka mkono wako wa kulia afu nitazame mwanao.
Si waoni Chaka, unajua tupindisha, lakini mwanangu anaenda kwenye kupindisha babu. Mimi nimefika huu mtaa na ujua vizuri. Hapo mtaa si ndio tulimkabaga mama mmoja na mimba mwanangu tukamkwala tambo, si ndio huu mtaa huu?
Hapo hapo kudadadeki tulimkaba yule bi mkubwa mwenye mimba, alafu kama una kumbukumbu nzuri alikuwa na kipochi kilikuwa na milioni 1 kama una kumbukumbu.
Kumbe anichukulia poa ujue Chaka. Ujue mimi nitaondoka babu. Mimi sikusomi, mbona peupe babangu, mbona peupe mzee mwanangu, afu wewe muuni, kwa nini unanichanganya Chaka? Mbona sikuoni babu? Eh?
Unataka kuamini mimi nakuona, mimi nakuona. Sikiliza, sikiliza mwana. Sikiliza, oh 26, oh. Utaniuzi mwanangu, oya oya. Weka gia basi nisikilize mzee, nisikilize. Sikia, geuka taratibu. Taratibu. Taratibu, ana mwendo wa slow motion kama kinyonga. Pause hapo hapo, tulia. Tulia mwanangu. Angalia sasa, mimi nakuona, tunaangaliana uso kwa uso mwanangu, yani uso na macho, yani kama gari zimegongana zote. Sikia, nikupangilie na kupangilia hadi kodi ulizoweza kuvaa mwanangu.
Chaka, mimi najielewa mzee. Mimi najielewa. Alafu mimi mwanangu 26 namba mimi wasipindishi Chaka. Mbona sikuoni mwanangu, mimi hapa mjengo wote naona peupe hapa mwanangu, hapa peupe hamna mtu wote.
Mwanangu, umevaa saa mkononi. Hiyo saa mwanangu ya dhahabu. Najua ulikwara, uliiba hiyo, sio yako. Alafu msikiliza, umevaa pensi, chini umevaa na vindala.
Mwanangu unaniona kweli mwanangu, unajua unaniona mwanangu, afu mimi sikuoni ndo umo umo babu.
Sasa Sikiliza kumalizia kodi. Una kibegi tena. Mwanangu kama kuiba mwanangu nimemuibia Mwarabu, afu Mwarabu swala tano. Sikiliza mshikaji wangu. Hapa nilipo mwanangu nimekwama. Sasa kwa kuwa unioni mwanangu, nenda kaipangilie familia yangu. Mwambie hivi, Chaka kakwama muuni, ila sio mbaya niombee kwa sagodi muuni nitazama geto nini fresh. Alafu mtoto wangu amtunze sana, mwambie nampenda sana mtoto wangu kuliko maisha yangu. Alafu ni mtoto wa kike yule kudadadeki, kama nitakufa humu mwenda kamwambie hivi wauni wasije wakaanza kumlagai mtoto wangu asisome, ujue nitamuua mtu, nitakuja hata kama mzimu. Mwambie mwanangu.
Sikiliza mwanangu Chaka mwanangu, mimi 26 namba mwanangu, tulia sasa, unalia nini sasa mwanangu? Ujue mimi mwenyewe unaniliza hapo mimi na uchungu. Mimi semaji ndio kumpangia na yule mtoto mimi mwenyewe mwanangu ujue hapo Mungu wote atakayetia mkono mimi namkata korome.
6 sikiliza 26 ujue. Oh, mimi na mtoto wa kike ujue, alafu nisipompa elimu yule mtoto mwanangu atakuwa kama baba yake ujue, maisha mimi siwezi ujue 26.
Tulia, mimi nakuja kukutoa. Usifeli mwanangu. Si unanielewa mboi?
Oya, kamwambie mke wangu nampenda ujue mwanangu. Alafu mwambie nampenda na mtoto wangu ujue. Oya, mimi nalia na mwanangu ujue, mimi muuni lakini na familia ujue. Oya, sikufanya kitu nitoke mimi huko shato hapo shakwama hiyo mwanangu.
Barida mwanangu, kama vipi tulia hapo hapo mwanangu, mimi ngoja niondoke nikampangilie miziki shemeji, afu mimi naenda kuamsha mwanangu. Nikirudi tena hapa mwanangu utakuja kuniamini mimi ninachokuambia mwanangu. Barida.
Mwambie mke wangu ujue. Namba ujue, afu muuni na kwa maje kudada muone ujue.
Satai, nataka kuongea na wewe.
Samahani, mimi siitwi Satai, mimi naitwa Amina. Utakuwa umenifananisha.
Kwetu sisi wewe unaitwa Satai, sio Amina.
Ndio maana nilikwambia umenifananisha. Mimi siitwi Satai dada. Amina ni jina langu la kwenye kitambulisho. Mimi naitwa Amina.
Mimi siwezi kufananisha. Wewe ni Satai. Ardhi inajua na mbingu pia inajua.
Samahani dada, utakuwa umekosea. Mimi sio Satai.
Samahani dada, nataka nikupe maagizo ukamuulize Santai tarehe 22 mwezi wa 12 2012 alifanya nini?
Santai. Santai ndo nani?
Santai namaanisha ni Amina.
Amina? Amina haitwi Santai. Mimi ninachokijua anaitwa Amina. Labda utakuwa umekosea.
Usichokijua sawa na usiku wa giza. Amina anaitwa Santai. Wewe nenda kamwambie nilichokuagiza.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Unajua ile simu yako mama ulionipigia imenishtua sana. Nikaona sio vyema kukaa, bora nije nikusikilize mama.
Haya ninayopitia humu ndani ni mateso na ni juu ya mateso. Mwanangu, humu ndani mimi silali. Humu ndani mimi siishi kwa amani. Sina furaha yoyote ya huku ndani. Humu ndani mwanangu kuna watoto. Watoto wanadeki humu ndani. Watoto wananiambia niwasaidie vigoda vitatu, vinu vitatu ili niweze kuwasaidia. Nikiangalia mimi hivyo vinu vitatu, vigoda vitatu, nitaenda kuvitoa wapi? Na niwasaidie nini? Ni watoto ambao siwajua.
Mama, watoto?
Ndio.
Dada watoto kawapata wapi? Humu ndani hakuna mtoto zaidi ya dada na mume wake. Na mume wake kwa sasa hivi hayupo, sema labda mume wake angekuwepo. Haya watoto wametokea wapi wanaudeki humu ndani mama? Au mama naye unaanza utu uzima sasa hivi.
Mwanangu, ni swali zuri. Ni kweli mimi humu ndani dadako hana mtoto. Unaona eh? Na pia hao watoto wanaodai vinu vitatu, vigoda vitatu, mimi pa kuvitoa sina, kwa sababu hapo nje mimi sitoki. Nikitoka nje narudi ndani, nikitoka nje narudi ndani. Na pia haijaishia hapo, huko kisimani, kisima hicho huko kuna sauti za watu huko, kuna sauti za watoto huko. Lakini ukimwambia dadako anakataa. Ananiambia mimi mchawi, mimi ni chizi, mimi nimechanganyikiwa. Ni kweli nimechanganyikiwa na vitu ninavyoviona humu ndani.
Sasa mama, hayo yote unayoniambia, mara sijui visimani, watoto, kelele unazisikia, inawezekanaje? Hayo kwanza yote ulioniambia, mara vinu vigoda, wewe unavitoa wapi? Na inakuwaje usitoke humu ndani mama? Uliingiaje? Kwa hiyo ina maana tangia uje mama humu ndani hujawahi kutoka, unataka kuniambia?
Niende wapi? Mimi nina kazi ya kuzunguka humu ndani. Sio ndio kaniweka msukule humu ndani, mimi sijui. Na heri ningekuwa peke yangu. Kuna kijana pia mwingine yumo humu ndani. Pia na yeye aliingia hivyo hivyo, hajatoka mpaka leo. Tuko wote huko ndani.
Kwa hiyo mama yangu unataka kuniambia yeye dada humu ndani atoke?
Anatoka, anarudi, anatoka, anarudi. Ni mimi tu na huyo kijana.
Mama, sasa mama, inawezekanaje yeye dada atoke humu ndani ikiwa nyinyi hamtoki? Dada yote anaendelea humu ndani hanayajua. Sasa kama anayajua anaendelea humu ndani, amekuleta humu ndani ili wewe ukwame, ili akufanyie mambo yake. Humu ndani mama unatoka.
Sio kitu rahisi hivyo unavyojua wewe. Hapo nje hakutokeki.
Mama, kwa nini unang'ang'ania hapatoki mtu humu ndani? Au unaona pataka humu ndani?
Sasa mimi ningefurahia, mimi ningekuita.
Tuondoke.
Mwanangu, ninachokwambia ni kweli, hapatokeki hapo nje.
Mama, uniamini tena?
Nimekwambia mimi nimekuja na kutoa, tunaondoka. Akija ataikuta nyumba yake. Tuondoke.
Sawa mwanangu.
Nyanyuka. Nyanyuka twende mama.